Okay, bana, mambo vipi mwanafamilia na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo bana tumeamua kumtembelea mama yetu Mama Hasani. Tupo nyumbani kwa Mama Hasani. Huu mji unaoona ndio mji anaoishi Mama Hasani, ndio mji wenye matukio makubwa sana hapa mjini. Kama unasikia kuna habari na trendi sana mtaani ni hapa. Na leo tumeamua kumfanyia surprise huyu mama yetu. Kuna tukio kubwa sana kalifanya hapa mtaani, kama ulivyosikia alikuwa anapambana kumtoa mwanae kafara. Sasa hatujui kama imefanikiwa au vipi. Odi.
Nani?
Odi.
Nani?
Sisi ndugu zako bana, sisi vijana wako Mama Hasani.
Vijana gani? Vijana wapi?
Sisi vijana wako Mama Samani, naomba ufungue kidogo.
Nasumbua sasa.
Mama Hasani. Shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Bana mtazamaji, hapa ndipo nyumbani kwa mama yetu Mama Hasani bana. Leo tumekuja tumemfanyia surprise, unavyoona ye mwenyewe ameshikwa na mshangao kwa sababu ni tumemfanyia kama surprise.
Mbona asubuhi asubuhi kwangu?
Hapana mama yetu, samahani kidogo, tunajua tumekukatisha. Tunaomba kidogo tuweze kuingia ndani tupige story na wewe, hata tuongee maneno mawili matatu mama yetu.
Ndani kwangu hamwezi kuingia. Leo na mambo mazito sana nafanya.
Tunaelewa, tumeona kweli upo ndani na upo nyumbani, haturuhusiwi kuingia hata mara moja. Kidogo tuongee na maneno mawili matatu, hatutumii hata dakika mbili. Tunaongea kidogo, tunapiga nawe story, tunaondoka tu mama yetu.
Yaani hapa kwanza unatakiwa ufanye haraka haraka na hauruhusiwi kuingia ndani, kuna mambo mazito nafanya.
Bana mtazamaji, tunaenda kuongea na mama yetu Mama Hasani.
Kama mnaweza tukae hapo nje, lakini ndani kwangu marufuku.
Haturuhusiwi kuingia ndani.
Hapana.
Bana, basi sawa mama yetu, twende tukapiga story na wewe kidogo. Mtazamaji, huyo ndio mama yetu Mama Hasani. Leo tupo nyumbani kwake na unavyoona ni surprise tumemfanyia. Tunaenda kuongea naye mawili matatu kuhusu yale matukio na yale mambo aliyoyafanya. Hatujui nini mwelekeo, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukujuza. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, sasa tupo na mama yetu Mama Hasani. Mama, habari?
Salama.
Mama yetu, leo naona umetukazia sana leo. Yaani leo tumekutana naweza kusema na kitu ambacho tuje kukutana nacho katika maisha yetu bana. Tukutarajia kama tutazuiliwa kuingia ndani. Kwa nini tena leo mama yetu na watazamaji walitamani sana leo tuingie mpaka ndani kwako tena?
Sija kukazia mwanangu. Unajua ungeingia ndani ungehatarisha maisha yako. Leo kuna kazi nafanya. Siku nyingine mbona nawaambia muingie. Ila leo kuna jambo gumu sana nalifanya, ndio maana nikawaambia muishie tu nje. Ila kama kuingia ndani mtaingia siku nyingine, ila kwa leo hapana. Sitaki nikuhatarishie maisha yako.
Au tumewahi asubuhi sana.
Hapana, mbona huu ni muda mzuri tu, lakini leo hapana. Hukuruhusiwa kabisa kuingia ndani. Kwa sababu kuna mambo fulani nafanya, afu kuna wakubwa wangu hapo tunafanya, kuna kazi tunafanya.
Okay, Mama Hasani, tunaamini sasa mambo yako yametimia bana. Ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Mambo yangu yametimia kivipi? Sijakuelewa.
Tunaamini mipango yako imetimia. Ile mipango uliyoipanga kweli imetimia.
Mipango yangu imetimia, mjukuu wangu kashamezwa. Hapa nawapa tu siku mbili, mjukuu wangu pamoja na mwanangu watatapikwa. Kwa hiyo watu tu wawe na amani, haina shida. Mwanangu na mjukuu wangu watatapikwa ndani ya siku mbili.
Kwamba Mama Hasani unataka kutuambia yule mtoto tayari kashamezwa?
Kashamezwa.
Ni lini hiyo?
Kamezwa juzi.
Juzi.
Leo ana siku ya tatu.
Imekuwa kwa vipi mpaka yule mtoto ameenda kumezwa na hilo joka? Maana sisi tulijua ni story tu, tulijua ni habari tu zinatajwa.
Mimi sina story na sina habari za uongo. Mimi nikitaka langu lazima liwe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimekubaliana nao kwamba nani joka limmeze mjukuu wangu. Basi mengine ataendelea. Kwa hiyo ina maana kwamba atatapikwa yeye pamoja na nani? Na babake.
Mama Hasani, hii habari kidogo imetushangaza sana. Lakini mara ya mwisho ulikuwa unahangaika sana kumpata yule mjukuu. Ulitumia njia zipi labda kuweza kumpata yule mtoto? Maana aliwekewa ulinzi wa hatari.
Nilimpata, si mjukuu wangu. Mjukuu wangu nilimpata kiurahisi tu, wala alikuwa hana ulinzi. Kwangu mimi ulinzi utatoka wapi? Nimemchukua usiku basi ndio kama hivyo kashamezwa, leo ana siku ya tatu. Ulinzi gani? Mimi mwenyewe ni mlinzi tosha. Sasa nani anikataze langu nikiamua? Hakuna wa kunikataza. Kwa hiyo wasubirie mjukuu atatapikwa na mwanangu siku moja hiyo hiyo atatapikwa wote na babake. Na mambo yangu yatakaa vizuri na pesa nitaanza kuzitumia kama kawaida.
Ni muda gani ulimchukua yule mtoto?
Nilimchukua saa 9 usiku.
Usiku. Ulienda mwenyewe au yani nashindwa kupata picha pale.
Nilienda mwenyewe. Asubuhi mamake kaamka kamkuta hayupo. Kaja akaanza kufoka sana hapa nyumbani. Nikamwambia ndio hivyo tayari.
Hajaenda labda kwenye vyombo vya sheria kufuatilia.
Ana ushahidi gani kwamba mimi ndo nimemchukua?
Lakini maneno si yalikuwepo.
Maneno alikuwepo ndio, lakini hana ushahidi kwamba nimemchukua mwanae. Na atanipeleka polisi kufanyaje? Kwa kosa gani? Haya ni makubaliano ya kifamilia.
Lakini yeye makubaliano ya kifamilia ndio, lakini mwisho wa siku mama dada Latifa alikataa, alisema mimi sitaki kuungana nao.
Yule ni mnafiki. Anakataa, lakini akija hapa kwangu anakubali.
Anakataa tu kwetu sisi.
Kwenu nyie anakataa. Ndio maana nakwambia yule mtoto ni mnafiki afu ni muuaji. Kwa sababu huku nje anaficha makucha, lakini akija ndani tukiongea anakubali. Yeye mwenyewe ndo karizia. Sawa mama. Mama una uhakika kwamba mtoto atatoka? Basi haya anachokataa anakataa nini?
Kwa hiyo vipi sasa mama Hasani, endapo ikitokea yule mtoto akawa amepitiliza, maana mwenyewe napata ukakasi kuongea kwa sababu ni mtoto ambaye mara mwisho mimi niliongea naye, nilipiga naye story kabisa, nikamuuliza habari ya shule akasema nzuri. Hauoni kama anyway, ikitokea yule mtoto akapitiza moja kwa moja, mama Hasani, inakuwaje yule mtoto mdogo sana yule mtoto?
Hawezi kupitiliza. Sijawahi kuwadanganya na sijawahi kuongea kitu ambacho hakina uhakika. Kupitiliza hawezi kupitiliza. Baada ya siku 2 atatapikwa yeye na babake. Siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Na mimi ukiona nafanya jambo langu, jua na uhakika nalo.
Sasa mama Hasani, mimi bado napata ukakasi. Yaani joka lilomeza Hasani ndo hilo hilo lilomeza yule mtoto au ni majoka mawili tofauti?
Lilomeza babake ndo limemeza na mwanae.
Kwamba hilo joka lina ukubwa kiasi gani mama Hasani?
Joka ni kubwa.
Ni kubwa.
Kubwa sana. Yaani wewe ukiliona nahisi utazimia siku 3.
Ndio hilo ambalo lilikuwa kwenye kile chumba cha mle ndani ambapo tuliingia?
Cha pili yake.
Kile cha pili.
Sema mambo mengine sitaki kuongea, ila cha pili yake.
I say. Basi bwana. Lakini anyway, tuachane na hizo habari bwana. Unampa matumaini gani sasa mama wa mtoto, dada Latifa, dada yetu kipenzi?
Nampa matumaini akae atulie, mjukuu atatoka, mwanae atatoka, maana kama ana uchungu sana na mwanae, na mimi pia na uchungu sana na mwanangu. Kwa hiyo kama anataka maisha mazuri akae avumilie. Na kama akikuta familia ya watu imegeukia kichwa juu, naye atulie, ageukie hivyo hivyo atulie. Haya ya kuja kuongea ongea maneno huko nje, nimeyasikia maneno mengi tu, sio vizuri. Kama tunakaa kama familia na tunayamaliza kama familia. Sasa unavyoongea na kuwapa watu faida huko, alafu mwisho wa siku unakuja humu ndani unaongea mengine. Huoni kwamba huo ni unafiki? Sisi tumeyapanga kwamba mjukuu achukuliwe pamoja na babake, lakini baada ya siku 2 atatapikwa. Haya, shida iko wapi? Unaenda tena huku unaongea mengine, ukija huku ndani kwangu unaongea mengine. Wewe huyo mtu unamuelewa kweli? Na kuna mambo mengi sana amevujisha huko nje ambayo hata wakubwa wangu wamekasirika. Sasa ni nini? Inaleta maana gani?
Lakini mama Hasani, kuna kwa sababu unaona umeshapeleka tayari watu wawili kule mpaka hivi sasa. Kuna pesa zozote ambazo umezipata kwa hicho ulichokifanya?
Pesa zipo ndani, ila bado tu hizi siku 2 ndo atakavyotapikwa, ndo nitakaporuhusiwa kuzitumia sasa zile hela rasmi.
Pesa zipo kwa hiyo.
Zipo ndani nyingi tu.
Lakini mama Hasani, sisi sio wageni sana hapa kwako. Mara mwisho sisi tunaingia ndani mle, mbona hatukuziona hizo pesa?
Hizo pesa huwezi kuziona kwa sababu ziko chumbani. Na sio kila kitu ni kuonyeshe, siruhusiwi.
Basi bana. Nikurudishe nyuma, tumekukuta upo ndani. Umesema kuna mambo yako ulikuwa unayafanya. Labda ni mambo gani hayo uliokuwa unayafanya ndani na sisi mpaka kutokuruhusiwa kuja kupiga na wewe story?
Kuna mambo fulani tu siruhusiwi kuambia, ila kuna mambo mazito nilikuwa nafanya. Hata hivyo mmenikatisha tu. Na ndio muda huu wa kuyafanya hayo.
Lakini mama Hasani, nje ya haya mambo unayoyafanya, labda kuna kazi unazifanya au we mambo yako ni haya tu?
Mi mambo yangu ndo haya haya ya kichawi.
Na pesa zako zinapatikana huku?
Umo umo ndani.
Leo nilikuwa napaka joka lile, kuna dawa fulani nilikuwa nalipaka.
Mama Hasani, sisi tuna hofu sasa na wewe. Unaweza kushangaa siku tunakuja kugonga hodi hapa kwako, tunakutana na hilo joka. Hauoni kama itakuwa ni shida kwetu sisi?
Wala usiogope, mimi siwezi kuwafanyia hivyo. Na hamwezi mkazurika na kitu chochote, nyie njoeni, lakini kuna siku mkinikuta siko vizuri inabidi mniache. Ukilazimisha kama hivi leo mlivyokuwa mnalazimisha kuingia ndani, leo mlikuwa mjipatie nani, mjitafutie matatizo makubwa sana.
Lakini kwa hii hali inavyoendelea, hauoni kama kuna siku na wewe tutakupoteza?
Mimi kunipoteza sio rahisi.
Kwa nini sio rahisi? Kwa sababu tunaona masharti kila siku, masharti yanakuwa ni magumu, kila siku masharti ni mengi. Mara Hasani ametoka, amekuja mjukuu wako. Hauoni kama kuna siku na wewe watasema sasa ni zamu yako na wewe njoo joka litakutapika?
Na hamna kitu kama hicho. Yaani kuwa na amani kabisa. Mtaniona kila siku. Siwezi mimi kumezwa. Wewe ulishe kumuona Sterling anamezwa. Sasa nikimezwa mimi kazi zangu nitafanyaje? Siwezi kumezwa mimi.
Wewe usipokuwepo manake ndo sisi mwisho wa kukanyaga hapa bana. Na watazamaji itakuwa ndo mwisho kujua historia ya Mama Hasani. Itabakia tu kwa historia kwamba alikuwepo Mama Hasani, alikuwa ni mama wa namna hii na hii.
Hamna kitu kama hicho. Mimi siwezi kumezwa na mimi sijai kuongea uongo, nawaambiaga vitu vyangu, nawaambia ukweli kabisa. Ila sasa hivi tusubirie maandalizi ya Hasani na mjukuu wangu kutapikwa, basi nianze kutumia pesa. Hilo ndo la msingi.
Au umejipanga zaidi nje ya pazia kwamba endapo ikitokea wakakugeuka na wewe kuna vitu vyovyote ambavyo umejiandaa navyo?
Mimi sijajiandaa na kitu chochote kwa sababu nina uhakika kwamba hawawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi nina cheo kule.
Ni lazima upate cheo, maana kwa hili tukio ulilofanya na ile tukio la nyuma ulilofanya watakunyima cheo kweli?
Hawezi kuninyima cheo, wameshanipa cheo.
Wamekuamini kwa hiyo.
Wameniamini. Kwa hiyo ndio maana ninavyokuambia kwamba mimi hawawezi kunichukua kwa sababu nina kazi zao nyingi za kufanya.
Lakini Mama Hasani, labda tukupa angalizo. Usipokuwa makini hauoni kama unaweza ukajikuta unachukua familia nzima unaipeleka kule.
Hapana, sio rahisi. Sio rahisi. Hao wawili wanatosha.
Ninaamini wewe una mtoto mmoja. Utaambiwa labda mlete mtoto mwingine ambaye labda mtoto wa karibu yako, utamchukua mtoto wa dada yako naye utapeleka. Leta mtoto mwingine utachukua naye utapeleka. Hauoni familia nzima utaipeleka kule kwa kutimiza masharti ambayo kwetu sisi tunaona sasa imani imeanza kupungua.
Sasa kule hawachukui mtoto wa dada wala washangazi wala mjukuu, wanachukua damu zinazoshabiana. Na ndio maana mjukuu wangu amechukuliwa kwa sababu ile ni damu yangu.
Asante Mama Hasani bana. Sasa sisi tunaomba uwaage hao watazamaji wanaokutazama sasa. Sisi hatuna cha kuongea kabisa, maana kwa hii habari tulioipata ya huyu mtoto kumezwa tena, kwa kweli wanasema kwamba tumepoteza mudi hata ya kuongea. Ndio maana unaona hata hatuna hata, yani tunashindwa tuongee nini. Watu watazamaji wanakusikiliza Mama Hasani.
Anawaambia tu wakae mkao wa kumsubiri mjukuu wangu na Hasani, wasiwe na hofu na wapunguze mukali, make wanaongea sana, watulize. Mimi najua ninakifanya kitu gani, nafanya nini. Kwa hiyo wawe wapole. Siku hizi mbili tu Hasani na mjukuu wangu watamuona. Na watamuona kabisa anatapikwa kabisa, watawaona kabisa live. Na ninataka siku hiyo mje.
Lakini watazamaji wengi kilio chao wanasema uachane na haya mambo, umrudie Mungu bana. Ndio maana sisi kila siku tupo na wewe Mama Hasani, Mama Hasani. Tunakufikishia huu ujumbe. Achana na haya mambo, umrudie Mungu. Sio hii kauli wako unaichukuliaje kwako wewe?
Mimi Mungu nimemrudia, nimeshamrudia. Kwani mimi simtaji? Sinamtaja. Kwa hiyo Mungu unamtaja na mambo mengine kama hayo yanaendelea.
Kwa hiyo wewe
Mimi Mungu namwabudu na mambo mengine kama hayo naendelea nayo. Kwani wao wanaotaja Mungu ndo wafanye hayo mambo? Hapana, kazi iko pale pale.
Bana watazamaji, sisi hatuna cha kuongea leo isipokuwa mumombeeni sana yule mtoto. Nadhani yule mtoto mlimuona, lakini aisee ndio hivyo. Lakini Mama Hasani, asante kwa muda wako.